Urafiki kati ya Marekani na Israel umeingia dosari Jumatatu hii. Hii ni baada ya Marekani kukataa kusimama na Israel na kuruhusu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lipitishe azimio linalotaka kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza. Uamuzi wa Marekani kutopigia kura azimio hilo umesababisha Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kusitisha ziara Marekani ya wasaidizi wake wawili wa juu na maofisa wawili wa Israel. Hapo nyuma Marekani ilipiga kura ya veto kupinga maazimio kama hayo ya kusitisha vita Gaza. Kitendo cha Marekani kutopiga kura Jumatatu kimesababisha azimio hilo jipya lipite, ambapo wajumbe wengine 14 kati ya 15 wenye nguvu walipopiga kura ya ndio. Azimio hilo lililowasilishwa na wajumbe 10 wasio wa kudumu wa Baraza la Usalama linataka kusitishwa mapigano mara moja kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuachiwa mara moja kwa mateka na kuongeza upelekaji wa misaada Gaza. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kushindwa kutekeleza azimio hilo hakutasameheka. Baraza la Usalama limeidhinisha azimio la muda mrefu lililotarajiwa kuhusu Gaza, likidai kusitishwa kwa mapigano mara moja na kuachiliwa huru kwa mateka wote mara moja na bila masharti. Azimio hili lazima litekelezwe. Kukosekana kwa utekelezaji kutakuwa kosa lisilosameheka, Guterres aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Wote Hamas na mamlaka ya Palestina wamelipokea azimio hilo, wakati balozi wa Israel kwenye Umoja wa Mataifa Gilad Erdan akikosoa Baraza la Usalama kupitisha hatua ambayo ilitaka kusitisha mapigano bila kuweka masharti ya kuachiliwa huru kwa mateka. Waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kuwa nchi yake haitolifuata azimio hilo. Taifa la Israel halitositisha mapigano. Tutawaangamiza Hamas na kuendelea kupigana hadi mateka wa mwisho warejee nyumbani, aliandika. Serikali ya Joe Biden ilichagua kutopiga kura badala ya kupinga azimio la Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa mwishoni mwa wiki walipokuwa na uwezo wa kufanya kazi ya kubadilisha sehemu fulani za maandishi ya azimio, kwa mujibu wa afisa wa ngazi ya juu wa utawala huo. Chanzo kingine kilisema Marekani ilikuwa imepanga kupinga, lakini kulikuwa na juhudi za kidiplomasia zilizokuwa za kina kwa ajili ya kutafuta mwafaka ambao uliwaweka katika nafasi ya kutopiga kura. Mshauri wa usalama wa taifa wa Israel, Tzachi Hanegbi, na Ron Dermer ambaye ni mjumbe wa baraza la vita, pia akiwa ni mshauri wa karibu wa Netanyahu, walikuwa wamepangwa kwenda Marekani Jumatatu usiku, lakini ziara hiyo ilisitishwa baada ya kura hiyo.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.